Kwa hiyo chanzo ugomvi ilikuwa ni hela. Yule baba anagomba tu, ni hela yangu, nipe hela yangu. Nimekupa 300,000 yangu nipe, kwani unataka kunipa hela yangu?
Mke marehemu naye akaona kuliko niende nikalale chumba kimoja na bwana wangu tutaenda kupigana tena. Kwa hiyo kila mtu akalala chumba chake.
Basi na mimi nikawa nimepitisha macho kuchungulia, nikaona kweli ni mtu ambaye amening'inia akajiweka kama nani nguo shingoni. Basi ndo nikamwambia jamani, mbona huyu mtu ameshatuacha?
Alikuwa amelewa sana, akanamfukuza mke wake. Tuliamua tulimbembeleza sana achane na ugomvi wa matusi, alitukana sana.
Kusaga, angalia wanawake wote wameandamana hapa kwa ajili ya wa kijana ambaye kajinyonga.
Amelewa saa hiyo. Akaniambia unaniuliza hivyo kwa ajili gani? Kwani hela nimekuachia? Nikamwambia hujaniachia hela. Akaniambia nimekuachia.
Mtazamaji, jina langu ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Olmokea uliopo katika kata Sinoni jijini Arusha. Asubuhi ya leo imeripotiwa taarifa ya mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Tadei maarufu kama Kutu. Kijana huyu ni mkusanya vyuma chakavu, amekutwa ndani kwake akiwa amejinyonga. Lakini sababu zaidi inaeleza kwamba siku ya jana alikuwa na ugomvi yeye na mkewe, lakini kikubwa zaidi bwana Tadei maarufu kama Kutu alisikika sana akiwa na tamka matusi mazito, huku akimdai mke wake kiasi cha shilingi 300,000, jambo ambalo ilisababisha mke wake kulala chumba kingine na bwana Kutu kulala kwenye chumba kingine. Kwa hiyo kwa sababu pia bwana Kutu alilala peke yake huo usiku, huenda alichukua maamuzi hayo ya kujinyonga kwa sababu mwili wake umekutwa ndani, huku akiwa amefunga nguo kwenye dari, lakini akiwa amening'inia huku amepiga magoti kwenye kitanda akiwa tayari ameshakwisha fariki dunia. Lakini mke wake alilala chumba cha pili ambacho inaelezwa kwamba kilikuwa ni chumba cha mtoto, na hakuweza kulala Kutu pamoja na mke wake kwa sababu alikuwa na ugomvi. Lakini tumezungumza na wananchi, lakini tumezungumza na viongozi wakieleza mengi, huku wakishauri zaidi kwamba hata kama changamoto inaweza ikajitokeza katika maisha ni kawaida, lakini sio maamuzi ya kujinyonga.
Chanzo ilikuwa ni ugomvi wa hela. Huyu marehemu anasema amempa mke wake shilingi 300,000. Akawa anamwambia nataka hela yangu, nipe hela yangu. Ndio ugomvi mkubwa, 300,000, anasema nimempa 300,000. Na hata yule mwanamke baada ya kumuokoa hapa akaingia hapa ndani, nikamwambia kama ni hiyo 300,000 usimpe lake, mpe lake. Mke wake hajaongea akanyamaza, kama ni uongo angesema ni uongo, lakini akawa amenyamaza. Kwa hiyo chanzo ugomvi ilikuwa ni hela. Yule baba akawa anagomba tu, ni hela yangu, nipe hela yangu. Nimekupa 300,000 yangu nipe, kwani unataka kunipa hela yangu? Ndio hasira ule baba, ndio ilikuwa ndio ugomvi mkubwa ni hela. Sio hata usema ni ulevi labda amegombana. Ugomvi ilikuwa ni chanzo ni hela. Mimi sikuwepo wakati anapeana, lakini yule baba anachodai yeye ni hela. Yeye anafanyaga kazi ya kuokota okota vyuma. Na ndio kazi yake kubwa. Anatokaga asubuhi hapa, anatoka na toroli yake anaenda kukusanya vyuma. Anauza, ndio kazi yake kubwa. Lakini sasa jana ugomvi uliokuwa mkubwa ni wa hela tu. Na mwanamke mke wake hataki kusema sasa kama ni uongo au ni kweli, kama amenyamaza tu. Hataki kutamka mbele ya balozi. Nikamwambia Mavero, tumwambie mama kama ni hela yake. Huyu mama nimemuingiza ndani kwangu akawa amekaa kwenye kochi. Naambia kama ni hela simpe baba hiyo hela yake, tuache ugomvi hapa, makelele hapa ya nini? Haongei yule mama kama amenyamaza. Haongei. Sasa kama ni uongo angesema hajanipa hela yote, au kama alimpa angemwambia amenipa lakini simpi. Lakini ugomvi mkubwa ulikuwa ni wa hela. Yaani anaga shida. Kwa sababu kwanza huyu baba kweli akigoa akilewaga alikuwa ni mgomvi, ila kwa hapa nyumbani hajaigi gombana na mke wake. Ilikuwa ni maneno maneno tu ya kawaida. Lakini hiyo ya jana ilikuwa ni gomvi ya hela mpaka wakawa wanashikana hapa. Ni hiyo hela laki, anasema amempa 300,000. Mimi ninavyojua hapa anaishi na mtoto mmoja. Lakini baba jana wakati analalamika hapa, akawa anasema, anamwambia yule kijana, kwanza wewe sio mtoto wangu. Mimi nakulea tu hapa, lakini mimi wewe sio mtoto. Mtoto wangu mimi yuko Moshi. Mimi nakaa na mamako lakini mtoto wangu yuko Moshi, mimi nakulea tu hapa. Mimi kuungana na mamake sijaona kiungana. Kwanza yule mtoto alikuwa anakimbia kimbia tu hapa kwa sababu anamwambia yule kijana, leo umepata hela nipe hata 500 nikanywe hata pombe 500.
Kwa maana marehemu yeye chokupa na king'ang'ania kupa nang'ania ile hela atoke nayo ende nayo nje, na mwanamke wake alikuwa hataki aondoke na hiyo hela. Kwa hiyo akasema, yani ukiondoka na hii hela utaenda kuitumia, utaenda kulewa yote na utalewa, utaenda kupigana na watu huko nje. Kwa hiyo ndio chanzo cha ugomvi. Mwanamke akamtuma mtoto ndani, akamwambia nenda kalete ile hela. Mtoto akaingia ndani wakati marehemu ametoka chumba cha pili, chumba cha kwanza kwenda chumba cha pili. Alipotoka basi yule mwanamke ambaye ni mke wa marehemu Akamtuma mtoto wake akaenda akachukua ile hela. Wakaanza kukimbizana na kufukuzana. Mwisho wa siku tukaamua, tukamwambia bwana ingie nenda kalale. Basi marehemu, mke wa marehemu naye akaona kuliko niende nikalale chumba kimoja na bwana wangu tutaenda kupigana tena. Kwa hiyo kila mtu akalala chumba chake. Hivyo. Lengo la mwanamke miliona ni zuri kwa maana aliona ni akitoka na ile hela ataenda kuharibu haribu na mwisho wa siku itampelekea mabalaa kama hivyo, kwenda kupigana na watu, mwisho wa siku anyang'anywe ile hela. Kwa hiyo lengo lake mliona mimi ni zuri kwa maana ni mke wake anaishi wote ndani ya nyumba. Yaani alikuwa yaificha na alisema kama vile niveni pombe kikata mimi ile pesa nampa kesho, mimi hela sifanyi kwa maana nilikopa ni hela ya kazi. Huyu mwanaume anaenda anachukua hela kwa bosi ambao ni kama hivi, yani anauza mavyuma, yani ya matajiri, anachukua hela anapewa, akishapewa anataka kuchukua mzigo, akishachukua mzigo na anarudisha ile pesa. Kwa yule mwanamke niliona mimi lengo lake ni zuri kwa maana ile pesa yani angetoka nayo kwa muda ule angeenda kuiharibu na mwisho wa siku hivyo. Kwa hiyo mimi sijaona kama yule mwanamke alikuwa no shida yoyote. Mimi nilikuwa naona tu ni masuala ya kifamilia. Kwa ushauri wangu mimi kama mimi mwanamke ambaye naishi na mume wangu, yani kwa ushauri wangu mimi sitaruhusu siku nyingine mume wangu mimi alale chumba kingine na mimi nilale chumba kingine. Mimi nita mkomando kwa jinsi ninavyojua mimi mwanamke niweze kulala naye, kwa maana lolote linaweza kumkumba kama hivyo. Kama ningeweza kulala naye yote asingeweza tokea.
Margaret, ilikuwa jana jioni, alikuja akiwa amelewa. Akanikuta nimekaa hapo nimebandika maharage. Akaniambia, nani amekuambia ubandike maharage? Nikamwambia nabandika maharage ili nipike. Kwani wewe mbona umechelewa? Akaniambia mimi amelewa saa hiyo. Akaniambia unaniuliza hivyo kwa ajili gani? Kwani hela nimekuachia? Nikamwambia hujaniachia hela. Akaniambia nimekuachia. Hiyo hela niliyokuachia 2000 inatosha. Mimi sijaongea naye. Akawa anatukana watoto hapo. Alikuwa anatukana watoto hapo, akawakatia miwa huko, akawa anakula na watoto. Sasa baadaye akazunguka hivi akamkuta huyu mtoto wangu huyu mkubwa huyu hapo alikuwa anacheza cheza hapo na watoto naye. Akamuita akamwambia njoo, akaja. Akamwambia nipe hela hapo niende nikanywe pombe. Akamwambia mimi sina hela. Akaanza kumkimbiza mtoto. Alipokuwa anamkimbiza mtoto akarudi. Akaniambia na wewe hapo unafanya nini? Na maharage nitapiga teke. Nikamwambia utapiga mateke kwa ajili gani? Akaniambia sitaki mtu apike hapa, wala sitaki mtu yoyote hapa nyumbani. Haya, akaanza kunipiga. Ndio nikakimbilia huko nikamuita huyu baba huyu mwenye nyumba. Mwenye nyumba akaniambia ingia kaa hapa ndani, na akatoka. Alivyotoka hapa akaja akamwambia unampigia nini? Akamwambia nampiga. Akaja tena akanishika mbele yake. Huyu naye akamshika, anataka kumpiga huyu mwenye nyumba. Haya, kidogo huyu akamwachia. Ndio akampigia balozi simu. Balozi akaja. Balozi alivyokuja hapa akamwambia sasa wewe mbona wewe unatukana matusi makubwa hivyo na watoto wanakusikiliza hapa, wamekaa wanacheka, wewe unaona ni vizuri? Akasema a, mimi hapa mwenye nyumba mwenyewe aniambii kitu, ni msenge. Akaanza kumtukana tena huyu baba. Huyu baba akasema Maliza naye amemleta mtu kama huyu hapa kwangu. Kwa nini jamani? Mbona anateseka matusi mengi hivi? Akaendelea kumtukana huyu baba. Huyu baba akasema sasa ngoja nikuonyeshe. Akaingia ndani akachukua faru. Akamchapa, akamwambia ingia ndani, akawa hataki. Akamchapa tena, akamchapa tena, ndo akanyamaza. Alivyonyamaza akaenda kusimama pale. Akamwambia Bailiza, leo nitakuonyesha. Yaani leo hapa ndani hamna mtu anayelala. Leo yani mtaona kitu nafanya. Nikasogea, akachukua jiwe akanilenga, mimi nikakimbia, sikurudi tena. Nikarudi tena, nikazunguka hivi, nikarudi nikamkuta mtoto wa mama huyu jirani hapa anamuingiza nyumbani. Alipokuwa anamuingiza akamwambia ingia ndani, akaingia ndani. Alivyoingia ndani akapigiza mlango, akawa ameingia ndani kulala. Akufungua tena huo mlango na sisi tukaondoka. Kiini cha ugomvi ndio hivyo tu alivyokuja, yani amekuja amelewa. Mimi sijalala huko, nimelala chumba cha pili kwa sababu tuna vyumba viwili. Sijajua mimi hapo asubuhi sasa baada naita naita sijasikia naitika. Ndio nikapiga huo mlango teke. Mna mlango ni huu wa nje wa huku hivi. Vyumba tofauti. Ugomvi ndio huo tu alivyokuja amelewa ndio hivyo tu.
Kwa majina naitwa Maria Abdalla Thumani, ni balozi shina namba 5. Huyu ndugu yetu jana nilipigiwa usiku kwenye simu kwenye saa 2. Alikuwa amelewa sana. Akanamfukuza mke wake. Tuliamua tulimbembeleza sana achane na ugomvi wa matusi. Alitukana sana. Akanamfukuza mke na watoto. Mpaka hatimaye hapo tukakaa tukaeleweshana kila kitu, nikamwambia enda kalala, akaenda kalala. Kwa hiyo kilichoendelea sikijui tena. Lakini kulikuja kwenye sanaa palikuwa pana tukio lingine kwa jirani, tukaja hapo kwa jirani, nikawauliza mke wake vipi, akasema amelala. Na jana alimfukuza mke wake akalala mwenyewe kwenye chumba chake mwenyewe. Ndo asubuhi kwenye saa 3 naambiwa kwamba mtu amekutu kafariki. Nikamwambia amefariki vipi? Akanambia jana mimi sijalala naye, alinifukuza. Kwa hiyo akawa amelala kwenye nini? Kwenye chumba chake. Nilipoona ule muda ambao sio kawaida yake kuamka, kabidi nikagonge, gonga gonga haitiki.
Ikabidi afanye nini? Avunje mlango. Ndio tulipofika pale kwa kuta ndo kaning'inia pale. Kuna kamba kwa hapo juu lakini miguu amepiga magoti kitandani. Kamba imekaza, naona alikuwa anajitahidi kuondoa, alikuwa ameshikilia hapo kwenye mikono hivi. Ah, huyu ni mkubwa kama kwenye miaka kama kazaliwa kama kwenye miaka 77 hivi. Ni pombe maana amekuwa anakunywaga sana. Analewa saa zingine mke wake anamuokota anamrudisha nyumbani mara nyingi tu. Hili ni kwamba ni kutukana tu, alikuwa amelewa jana, alilewa sana. Labda ni zaidi mwenye nyumba yake huyu hapa ndo alinipigia simu. Maana ni pombe, maana ameshazoea mara kwa mara analewa, anakutwa mferejini, anaokotwa, analetwa nyumbani mara kwa mara.
Kwa jina naitwa Sofia Ali Mwidani, ni diwani wa viti maalum, natokana tarafa ya Elerai, naongoza kata 12, lakini naishi katika kata ya Sinoni. Leo hii kwenye majira kama saa 4 na dakika kidogo nilikuwa nimelala kitandani kwangu kwa sababu afya yangu ilikuwa sio njema sana. Kidogo nikamuona balozi wangu amekuja mbio, akaniambia mheshimiwa diwani, hebu toka. Nikamwambia kuna nini, mimi naumwa. Akaniambia bwana, hebu toka huku kuna tatizo limetokea. Nikamwambia tatizo gani tena bwana, niache mimi naumwa. Akaniambia hapana, twende, ni mtu kajinyonga. Nikamwambia ah, basi ilibidi tu nikurupuke kitandani nitoke nifike kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio nikakuta wananchi wameshakusanyika pale wakiwa wanamwangalia yule ndugu yetu aliyokuwa amefanya kitendo hicho. Basi na mimi nikawa nimepitisha macho kuchungulia, nikaona kweli ni mtu ambaye amening'inia akajiweka kama nani nguo shingoni. Basi ndo nikamwambia jamani, mbona huyu mtu ameshatuacha? Kwa hiyo cha msingi nikafanya utaratibu wa kumpigia mwenyekiti na kuwasiliana na mkuu wetu wa polisi ili kwa ajili ya kuwaita kuja kufika kwenye hilo tukio. Na kweli niwashukuru, ni polisi, nipongeze jeshi letu la polisi kwa sababu katika kuwapigia tu hawakuchukua hata muda wa robo saa, wakawa wameshafika kwenye eneo la tukio, wamekuja wamefanya utaratibu wao na mwili umeshaondoshwa hapa nyumbani, umeshapelekwa mochwari kwa maandalizi mengine. Kwa kweli mimi ni waasi wananchi, kwa sababu kwa kweli maamuzi haya aliyochukua kijana wetu sio mazuri, lakini unajua saa ingine mtu unakuta amekwazika na jambo, unajua kuliko ukawa na jambo kaka nalo ndani ya moyo, ni bora ukamshirikisha mwenzako mwingine yoyote akakupa ushauri. Maana unaweza shetani naye akawa amekukalia ukaamua kufanya kitendo kama hicho. Kuliko unajua saa ingine mtu anaweza akafanya kitu kama kile, tukaona labda ni mtu ambaye kaamua tu, lakini usikute labda alikuwa na lake kwenye moyo, lakini hatuwezi kujua. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wasichukue hasira za haraka za kuamua kujiondoa katika dunia hii. Hicho tu ndio nawaasa wananchi. Mimi sidhani kama ugomvi wa kifamilia, kwa sababu balozi yuko, waheshimiwa madiwani tupo, na mara nyingi kunapotokea matatizo ndani ya mtaa wetu huwa tunaitana, tunakaa, tunasuluhishana, yanaisha na maisha yanaendelea. Sasa kama kulikuwa na ugomvi wa kifamilia, kwa kweli hatuuelewi, kwa sababu huyu kijana wetu hatujawahi kumuona akiwa anagombana na mtu, wala hatujasikia kwamba alishawahi kugombana na mtu. Hata na huyo mwanamke aliyokuwa anaishi naye hatukuwahi kusikia kwamba waligombana naye. Ni leo hapo ndo tunasikia kwamba walikuwa nadhani wamepishana vyumba, huyu akalala huku na huyu akawa huku. Kweli kuhusu masuala ya pombe, tunawasa sana vijana wetu, maana pombe naye inakupelekea kufanya maamuzi ya haraka. Kwa hiyo nawashauri tu vijana wetu, hebu wapunguze kidogo hii pombe, hata kama sio kuacha kabisa, basi wapunguze, kwa sababu nayo inachangia kufanya maamuzi ambayo sio sahihi.